Naam, karibu tena wapenzi na watazamaji wa channel yetu pendwa ya Arena Sport. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kwa neno subscribe, tunaomba bonyeza neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unarejea katika channel yetu pendwa ya Arena Sport na bado haujabonyeza neno subscribe, tunakuomba ufanye hivyo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku zinapowekwa katika channel yetu pendwa ya Arena Sport.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Hassan Suluhu kupitia kwangu mimi Ahmed Ali ametoa tiketi 2000. Sasa mama zigawanyike. Umekubali? Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa kupitia kwangu mimi ametoa tiketi 1000.
Na hilo ndilo jambo lililokuwa likitangazwa na TFF, shirika la mpira wa miguu Tanzania, baada ya kuweka hamasa katika timu ya taifa ambayo inatarajia kucheza mchezo wake wa marudiano katika Tanzania dhidi ya Uganda Machi 28 mwaka huu katika dimba la Benjamin Mkapa, ambapo utakuwa ni mchezo wa marudiano kwa timu hizi mbili, ambapo mchezo wa kwanza unatarajiwa kupigwa mwisho wa weekend hii katika uwanja wa Misri, ambapo Uganda wamechagua huo uwanja, huo ni uwanja wao wa nyumbani. Na baada ya hapo kikosi cha Tanzania Taifa Stars kitaweza kurejea Tanzania kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa marudiano ambao unatarajiwa kupigwa katika dimba la Benjamin Mkapa Machi 28 mwaka huu kwa majira ya saa 1 kwa saa za Afrika Mashariki, ambapo wanaendelea kuitafuta tiketi ya kuweza kufuzu michuano ya AFCON, ambapo mpaka sasa Algeria imeendelea kuongoza kundi hili mbali na Tanzania na Uganda zitacheza michezo miwili ya kusaka nafasi ya kufuzu AFCON. Mechi Machi 24, Egypt utacheza mchezo wa kwanza ambao Uganda atakuwa mwenyeji, na baadaye katika uwanja wa Mkapa Machi 28 ambapo tiketi hizo zitatumika na imeweza kugawiwa tiketi za kutosha ambazo zitaenda kuhakikisha zinawapatia na nafasi washabiki na wapenzi wa soka katika vilabu mbalimbali ambavyo vimekuwa vikifanya vizuri hapa, nikizungumzia Simba, Yanga pamoja na Azam ambao wameendelea kuwa na mashabiki wengi, lakini pia wameendelea kuwa na hamasa na icon kubwa katika michuano hii ya ndani. Wameendelea kupewa nafasi kuhakikisha kwamba hizo tiketi zinawafikia wapenzi na wadau wa soka kusudi waje kuitia nguvu, lakini pia kuitia morali timu yao taifa itakapokuwa inacheza katika dimba la Benjamin Mkapa siku ya tarehe 23, siku ya tarehe 28 katika mchezo wa Tanzania dhidi ya Uganda ambao unatarajiwa kupigwa katika dimba la Benjamin Mkapa, mchezo ambao utaenda kupigwa. Lakini pia wamezungumza na kuweka wazi kwamba maandalizi ya kikosi chetu cha Taifa Stars yameendelea kuwa bora, kwa maana balance imeendelea kuwa nzuri, lakini pia serikali imeendelea kujitoa zaidi katika kikosi cha taifa, kitu ambacho kinafanya waendelee kuona umuhimu na namna gani wachezaji wameendelea kuwa na mazingira mazuri ya kujiandaa kusudi waweze kuwa na wakati mzuri katika michuano hii ya AFCON ambayo inatarajia kutimua vumbi siku sio nyingi katika viwanja mbalimbali barani Afrika, ambapo mpaka sasa Taifa Stars inaendelea kuitafuta tiketi ya kufuzu michuano hii ya AFCON, ambapo kumbukwe Taifa Stars kwenye kundi ana alama 1 huku akiongozwa na Liberia mwenye alama 6 ambayo ameweza kushinda michezo yake yote miwili ambayo tayari ameshacheza. Lakini pia nikukumbushe, kama ni mara ya kwanza unakuja katika channel yetu pendwa ya Arena Sport, hapo chini kwa neno subscribe, tunaomba neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unarejea katika channel hii pendwa ya Arena Sport na bado hujapata wasaa mzuri wa kubofya, basi tunakuomba ufanye hivyo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Until next time, bye bye. Nikutakia wasaa mwema wa vipindi vingine vinavyoendelea katika channel yetu pendwa ya Arena Sport.